Bwana Joti ndiye comedian bora zaidi kutoka nchini Tanzania. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasibasi na ambaye utakuwa na mimi hadi itakapofikia basi tamati. Tunajua bwana Joti tumemfahamu kipindi kile pale ambapo alikuwa akiigiza comedy na kina Masanja, na kina Joti na wale wenzake wengine. So Joti bwana mpaka sasa hivi ndiye comedian bora kabisa na comedian ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimpenda. So Joti unajua bwana amekuwa basi akivaa uhusika wa vitu vingi sana au wa watu wengi sana. Joti bwana ukimpa character ya kuwa babu, utasema kweli huyu hapa ni babu wa ukweli kabisa. Utajua kabisa huyu hapa ni kijana labda mwenye miaka 30 au na vitu kama hivyo hapo. So Joti bwana amekuwa akivaa uhusika kama babu, amekuwa akibeba ule uhusika kabisa, amekuwa akiact kama vile ni babu wa ukweli, amekuwa akiutendea kabisa ule uhusika wake. Lakini pia ukimpa ile character ya kuwa basi kijana au kuwa mtoto, basi anaigiza mtoto to the maximum, mtoto mtoto kweli, utajua kabisa ni jinsi gani ambavyo Joti amekuwa akiendelea kufanya vizuri. Lakini pia ile character ya kuigiza kuwa mwanamama, mwanamke, basi utasema kabisa huyu hapa ni kweli kweli kabisa, kutokana tena amekuwa akivaa husika, amekuwa akifanya mashauzi mazuri kabisa ambao wanamama wengi wamekuwa akiyafanya, amekuwa akifanya vitu akionyesha vidole as if kabisa yeye ni mdada na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa Joti and comedian bora bongo kutokana tu na kwa sababu tu hana scandals nyingi sana kama ambavyo comedian wengine au watu wengine, master wengine wamekuwa nazo. Unajua bwana Tanzania bwana, kimekuwa kila kitu ni kiki, kwamba mtu ili afanikiwe, ili aweze kutrend katika mitandao ya kijamii, ili basi aweze kufahamika zaidi na zaidi, basi lazima afanye kiki, afanye scandals ili aweze watu kumfahamu, waweze watu kumjua, waweze basi watu kumtaka kumjua zaidi na zaidi, kumchimba na vitu kama hivyo. Toka kipindi ambacho Joti tumemfahamu mpaka sasa hivi, sidhani kama unaweza kujua hata skendo moja kuhusiana na Joti. So unaweza kujua kabisa huyu hapa ni msanii bora kabisa kuliko comedian wote wengine hapa nchini Tanzania, kutokana tuna hatujawahi kusikia skendo yoyote kabisa kabisa kabisa. Unaweza kujua kabisa yeye yuko na kipaji, na kipaji chake ndicho ambacho kinambeba, kipaji chake ndicho ambacho kinamtoa kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kipaji chake ndicho kinachofanya basi aendelee basi kulisha familia yake, aweze basi kujulikana, aweze basi kupata mafanikio na vitu kama hivyo. So kama tunavyojua wasanii wengi au watu wengine ambao wako Tanzania, kila kitu kwao ni kiki, kula ni kiki, kutembea ni kiki, mafanikio ni kiki, akitaka kutoa kitu kipya ni kiki na vitu kama hivyo. Lakini kwa Joti imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu yeye anaishi yeye kama yeye, anafanya vitu vyake yeye kama yeye, amekuwa ni msanii bora zaidi, amekuwa hana scandals, amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na watu katika jamii, na hata mtu ukimwambia unampenda nani mwenye comedy, atakwambia mimi nampenda sana Joti, kutokana tu na amekuwa ni mtu ambaye anabeba uhusika, anabeba uhalisia, na hata siku ya harusi zake, watu ya harusi yake watu wengi sana waliweza kujitokeza kuweza kumsupport, na ilikuwa ni harusi bonge moja ya harusi, kutokana tu na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa watu, kwamba watu wengi sana wanampenda, watu wengi sana wanamfuatilia, watu wengi sana wanataka kuwa karibu naye, kutokana tu na amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. So unaweza kuona basi kabisa Joti amekuwa ni mtu bora, amekuwa ni mtu pendwa, amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuchuja kama watu wengine, kwamba mtu anakuwa labda angekuwa ni mtu mwingine kama Joti, kwamba tumemjua toka tangu enzi hizo huko, nikizungumzia hata tuseme hata miaka 20 iliyopita, karibia hata miaka 20 hivi, kwamba angekuwa ni mtu mwingine basi angekuwa ameshakufa katika sanaa, watu tena wangekuwa hawamjui, watu tena wangekuwa hawamfahamu. Lakini kwa Joti imekuwa ni tofauti, kwa sababu na ameendelea kupata matangazo mengi zaidi na zaidi kutokana tu na kile kitu ambacho amekuwa yeye akiendelea kukifanya kabisa, kutokana na amekuwa si mtu mwenye dharau, amekuwa si mtu mwenye kejeli, si mtu mwenye madharau kama ambavyo tumeweza kuona wasanii wengine wa comedy. Nikimzungumzia basi Dullvani, kwamba Dullvani pia ni msanii wa comedy, lakini amesadikika kuwasema wasanii wenzake wa comedy kwamba hakuna comedian yoyote yule ambaye anaweza akampiku, comedian yoyote yule ambaye anaweza kumpata, kutokana tu na amekuwa ni comedian ambaye basi amejaliwa kupata basi at least kijipato kwa kuweza basi kutengeneza nyumba yao ambayo ilikuwa wakiishi, kwamba ilikuwa ni nyumba ndogo afu ilikuwa nyumba ambayo so ameweza kuirekebisha na kuwa ni nyumba classic, ikaonekana ni nyumba nzuri. Lakini pia ameweza kufanikiwa basi kupata gari, usafiri ambao unamwezesha yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuweza basi kwenda sheli kujaza mafuta na vitu kama hivyo, na ndio maana basi akafikia Ya kuweza basi kuwakashifu wasanii wenzake, kuweza kuwakashifu watu ambao wanafanya aina moja ya comedy na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa kuna aina basi ya watu ambao wao wamekuwa basi wakiendelea kuwakejeli wenzao kwa kile kitu ambacho wao wameweza kukipata, lakini kwa Joti ni comedian ambaye yuko tangu enzi na enzi, lakini mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri, lakini hatujawahi kusikia hata siku moja akimkashifu au akimsema vibaya msanii mwenzake kwamba labda hajui kuigiza au hajui kufanya comedy au hajui kufanya chochote, lakini ndiye msanii ambaye pia yuko na mafanikio makubwa zaidi kuliko comedian wengine. Nikizungumzia wakina sijui Dolvani, wakina sijui wakina nani na wakina nani, ambaye hajawahi hata siku moja kujigamba kwamba mimi I have this, I have this, I have this, well kwamba ni yeye amekuwa ni mtu ambaye ana own vitu vingi, vitu vya gharama. Hata kama mwanamke pia ameshawahi kuone mdada mrembo ambaye mpaka sasa hivi ndiye mke wake, wako katika maisha, ameweza basi kumuoa kabisa, lakini harusi yao iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana sana, kwa sababu amekuwa ni mtu wa watu, watu wamekuwa wakimpenda kwa sababu hana dharau, hajawahi kumkashifu mtu, na ndio maana basi ameweza kupata fan base kubwa sana ya watu, ameweza kupata fan base kubwa sana ya watu ambao wameendelea kumfuatilia, kumsupport na vitu kama hivyo. Hata ukimuita mtoto mdogo sasa hivi ukamuuliza, bwana, wewe unamfahamu Joti? Atakwambia ndio namfahamu Joti, japokuwa amezaliwa tu let's say labda hata mwaka 2015 pale, kwamba sasa mpaka sasa hivi labda atakuwa na miaka 6, lakini ilibidi basi awafahamu wale watu ambao wanafanya comedy at least ambao wamewakuta, yani kwamba yeye ndo wameanza kujichipukia miaka hiyo hapo 2015, lakini atakutajia Joti kutokana na nani? Joti amekuwa ni mtu ambaye ameendelea kupendwa sana na watoto kutokana na anavaa uhusika wa kile kitu ambacho yeye anaambiwa akiuvae au uhusika wa kile kitu ambacho ameambiwa yeye akiigize na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa Joti amekuwa ni mkaka ambaye hapendi sana skendo, hapendi sana kiki, na video zake zinaendelea kusambaa, zinaendelea kutambaa, zinaendelea basi kupaa kutokana tu na amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kufanya vizuri katika industry hii hapa ya comedy na vitu kama hivyo hapo. So bwana Joti bwana ndio mtu ambaye anafanya vizuri na ni comedian bora zaidi kutoka nchini Tanzania kwa kile kitu ambacho kinasadikika kwamba ni mtu ambaye anaendelea kufanya vizuri, anafanya basi comedy ile ambayo watu wengi wanataka kuisikia, watu wengi wanataka kuifahamu, watu wengi wanataka kucheka. Yaani ukimuona tu hivyo utajua, yani utaanza kucheka kabla hata hajaongea. Hiyo ndio aina ya comedy ambayo watu wanataka kuifahamu, au Watanzania ambao wanatakiwa kujua, Watanzania ambao wanatakiwa kuicheza. So yani kabla ya kucheza au kabla ya kuongea inabidi watu wacheke tu wakikuona. Unaona, hiyo ndio aina ya comedy ambayo Joti yuko nao kabisa, kwamba anaikaga lile pengo lake pale azifu kweli hana pengo, hana jino, nikimaanisha hivyo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Joti amekuwa ni pendwa zaidi zaidi na watu wengi ambao wanamfahamu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, kutokana tu na vile vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya, vitu vizuri, vitu bora na vitu ambavyo vinaendelea basi kumfanya aendelee kufanikiwa zaidi na zaidi. Tunaomba ni hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi na ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima hadi wakati.